Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Utengenezaji wa bajeti ya saluni una changamoto nyingi ambazo huwakabili wajasiriamali. Kuna kushuka au kupanda kwa idadi ya wateja na hivyo kusababisha kupanda au kushuka kwa kipato cha saluni. Lakini pia kuna suala la ushindani wa kibiashara kutokana na uwepo wa saluni nyingi eneo ambalo unafanya biashara. Kutengeneza bajeti ambayo ni kikamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari za upungufu wa wateja, kushuka kwa kipato na athari za ushindani wa kibiashara ndani ya soko husika. Sasa basi, budget ya biashara ni kitu gani na huwa inatengenezwa vipi? Sasa hebu tuangalie budget ya biashara. Budget ya biashara ni muktasari wa hali ya kifedha ya biashara. Inaeleza mambo muhimu kuhusu hali ya kifedha, yaani mapato na matumizi ya muda mfupi na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Unachofanya wakati wa kutengeneza budget ya saluni ni kuweka malengo ya idadi ya wateja, mauzo ya saluni, gharama za uendeshaji wa saluni na kufanya makisio ya fedha za kununua vifaa na matarajio ya faida. Budget ya saluni yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mauzo na mtiririko mzuri wa matumizi ya pesa ya biashara ya saluni. Wakati mwingine makisio uliyofanya ya budget ya saluni hayafikiwi. Hali hii isikukatishe tamaa, kwa sababu ukishapata uzoefu utakuwa unafanya makisio sahihi ya budget. Kama kunatokea tofauti kubwa kati ya makisio ya budget na hali halisi ya biashara ya saluni, unaruhusiwa kufanya mabadiliko ya bajeti yako. Sasa basi, hebu tuangalie umuhimu wa bajeti ya saluni. Bajeti ya saluni humsaidia mjasiriamali katika mambo makuu matatu. Namba 1, kufanya maamuzi muhimu ya kifedha. Mara nyingi bajeti huwa kama dira ambayo husaidia kutathmini hali ya kifedha ya saluni kwa sasa na mambo gani ya kutekeleza kusudi kufikia malengo ya muda mrefu ya kifedha ya saluni. Namba 2 ni kufanya maamuzi ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo. Bajeti inaweza kusaidia kutambua maeneo ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo ambayo kwa pamoja hufanikisha muongezeko wa faida katika biashara ya saluni. Na namba 3 ni upatikanaji wa mikopo ya saluni. Kama unatarajia kuomba mkopo wa biashara ya saluni, utahitaji kuwa na bajeti iliyokamilika inayoonyesha mchanganuo wa mapato na matumizi ya hiyo saluni. Utengenezaji wa bajeti ya saluni. Kwenye video hii nitaeleza taratibu 5 zinazotumika wakati wa kutengeneza bajeti ya saluni. Namba 1 ni makisio ya vyanzo vya mapato ya saluni. Jambo la kwanza kutafakari wakati unatengeneza bajeti ya saluni ni kufanya makisio ya kiasi cha fedha ambacho utapata kila mwezi kutokana na mauzo. Vile vile ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya biashara ya saluni. Huduma za nywele ndiyo chanzo kikubwa cha fedha katika biashara ya saluni. Baada ya hapo, unaweza kutafakari vyanzo vingine vya mapato ya biashara ya saluni. Namba 2 ni kufanya makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya saluni, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni yale matumizi ya kudumu ya saluni ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Namba 3 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Jambo la muhimu ni kuangalia ni kuwa kama saluni inapata faida kubwa kuliko makisio, basi inashauriwa kuongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara ya saluni kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama saluni inapata faida ndogo kuliko makisio, basi fanya maamuzi ya kupunguza matumizi yasiyo ya kudumu. Namba 4, fanya makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya saluni ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika, na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya saluni ambayo hayatabiriki. Kwa hiyo ni muhimu kufanya makisio yake na kujumuishwa kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambalo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayategemewi. Namba 5 ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato ya saluni, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa saluni. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya biashara ya saluni. Sasa tutaonyesha mfano wa bajeti ya saluni ya Mangi kwa mwaka 2021. Sasa kama inavyoonekana kwenye video, makisio ya mapato yalikuwa ni milioni 15,800,000. Matumizi ya saluni ni milioni 11,500,000. Sasa makisio ambayo ni milioni 15,800,000 na matumizi milioni 11,500,000 yanaleta makisio ya faida ya milioni 4,300,000, ambayo ni sawasawa na asilimia 27.2. Sio mbaya katika biashara kama ya saluni. Na mwisho kabisa tumefanya makisio ya fedha za kununua vifaa mbalimbali vya saluni pamoja na mashine ambayo inakuwa ni milioni 3. Kwa hiyo sasa hapo ndio bajeti yetu imekamilika. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye hii video. Na pia tunapenda kuwafahamisha kuwa tumeanza kuchapisha vitabu mbalimbali kuhusu jinsi ya kuanzisha biashara mbalimbali. Kama unahitaji hivyo vitabu, wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba ambayo inaonekana kwenye video. Na tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video yetu.